Principal wa kwanza alikuwa chairman alikuwa mzuri, lakini wakati principal wa pili, wa kwanza alienda tukapata wa pili, chairman akabadilika. Saa zingine hata hizi tusalamia, anakuwa saa yote na hasira. Sasa hata sisi kama walimu tujakuwa tukielewa sana kwa nini anafanya hivyo.
Na labda tunaambiwa kwamba chairman amekuwa akienda mpaka darasani kuzungumza na wazazi bila.
From my parents amekuwa akienda mlango by mlango akiwaambia wasilipe school fees. MCA ametuma pesa shuleni, principal apee tu watoto lunch, na hii kukua hivyo. Lunch money hiyo najua mzazi ndio inafaa apeane ndio mtoto apewe lunch.
Sasa ningesema uhusiano wa huyo pia chairman ilikuwa nzuri. Mara kwa mara angefika shuleni asubuhi, anazungumza na walimu, awaulize shida iko wapi, akifuatilia mambo. Lakini mwalimu mkuu mgeni alipofika, hiyo uhusiano wa karibu ikaanza kukatika. Mara kwa mara amekuwa akikuja shule mara moja moja na hajakuwa akifanya vile alikuwa anafanya pale awali. So ikawa ni kitu inatupea wasiwasi, lakini tukaona kwamba kwa sababu ya mabadiliko, wakati mwingine watu huchukua muda ndio wana adjust. So tukachukulia kukua hiyo hali, lakini tetesi imekuwa tu ikikuja ndani na nje ya kwamba kuna njama anapanga, na kile ambacho kinapelekea mimi kusema hivi, tuliitisha mkutano wa AGM ambao huhudhuriwa na walimu, wanafunzi na pia wazazi. Tulipotuma ombi ya kwamba wazazi wafike shuleni, wazazi walifika shuleni kwa namba kubwa sana, ishara kwamba wamekubaliana na mabadiliko, na hata walivumilia mpaka mkutano ukaisha jioni kabisa. So siwezi sema kwamba muungano huu inahusisha wazazi wengine. Kama ni muungano, basi yeye ndio mbeba bendera ambaye anaongoza mambo haya, ya kwamba yeye ndio mhusika mkuu, na pia kama kuna wengine wote ambao wamehusika, kwetu sisi hatuoni kama ni sawa, maana lengo kuu ya sisi kuwa hapa ni kwa sababu ya kusaidia hawa wanafunzi. Sisi tufundishe, wazazi watuletee watoto na wanafunzi pia wasome. Kwa hivyo kama kuna yoyote ambaye anazuia mambo hayo kufanyika, sisi hatutakuwa sawa kabisa, sababu mimi kama mwalimu itakuwa inanitoa kwa kile ambacho kimenileta mahali hapa. Mwisho wa siku sitafundisha watoto na lawama itakuwa juu yangu.
Mwisho kuna.
It will appear to me that the person who organized this is the PA chairman of the school. The reasons why he did that, as of now, I may not know, because it came as a surprise when we got this information yesterday. Probably if he's found, he can be able to give the final details of why he had to hire some goons to come and block the gate. Whether that was meant to block me from entering the compound, I may not know, or to block the students. Probably we'll be able to get the final details later. Otherwise, the school is calm, teachers are working, there's no problem with the students.
Lakini tunataka pia kwamba wazazi watusupport. I want also to appeal to them wakuje in open, sababu wako kule nje wanasikia kuliko sisi. Watueleze ni nini hii ambayo tumefanya ama hatujafanya. Lakini napenda kuambia pia kama kuna shida shuleni, waje shuleni, milango iko wazi. Wakuja ongea na principal, awaeleze mahali shida iko na wamweleze vile wanataka, sababu shule ni yao. Sisi tulitumwa hapa kuleta maendeleo, hatukutumwa hapa kubomoa shule. Na I'm really regretting because of PA, because yeye ndio mtu mmoja ambaye anatakana awe na solve hii case, na ndio problem shule.
Endelea tu kumtafuta, hataenda mbali, hata toroka. Hii ni Kenya, tutatumia DCIO, tutamtafuta hata kwa simu penye yako, hajatoroka, ako tu within course. Na napigia watu simu wanasema tu anatembea muhimu. Nimejaribu kuambia paka the uncles, the wife akionekana akuje aripoti kwa kituo cha polisi Malaba Police Station, akuja aandikishe statement, chukue uongozi. That is for the last 7 years shule Shivanga imekuwa shule nzuri, management imekuwa nzuri, wanafunzi wanashiriki vizuri, hakuna siku wanafunzi wameikoma.